Bila kupoteza muda mzee, mdada huyo hapa alirequest taxi, lakini kuna mama mmoja akamwambia hiyo taxi ni ya kwangu, akaonekana kumind sana na bidada huyo akaondoka na ile taxi. Huyu bidada bwana anajihusisha na mambo ya show dancing, so ana dance sana, ni moja kati ya mwenye ndoto kubwa sana. Hasa kipindi ametulia hivi, wanasubiri mtu aje kuwachagua. Sasa ile kumtazama hivi, anakutana na yule mama ambaye alimnyima taxi kwa sababu analaka. Akamwambia ni wewe, hebu wote rudi nyuma, mwacheni huyu mbele. Yaani wewe naelewa una ndoto kubwa sana ya kuwa dansa mkubwa, lakini na imani ndoto yako inakuja kuishia hapa hapa leo. Yaani kwa kitu ambacho ulichonifanyia leo, I swear, yani nadhani ndoto yako leo hii hapa imeishia hapa hapa. Jamani, nahitaji kuexplain, please nipe chance. Bidada akaonekana kumind na kusema kwamba anahitaji kuexplain. Alipewa notes kwamba hahitajiki kabisa kwenye hii eneo. Akamfuata yule bibi mkubwa muombe msamaha, naomba bwana niendelee bibi mkubwa, lakini akaonekana kumcrush. Sasa bahati mbaya akamsukuma bibi mkubwa akadondoka chini. Bibi mkubwa akadondoka pale, picha zikasambaa sana mitandaoni. Sasa rafiki yake mmoja kati ya design akamuonyesha, akamwambia bwana, trends zimeendelea sana tayari, kwa hiyo kuhusu career yako wewe ya kudansi tayari imeshapotea kabisa, maana kila mtu anasema kwamba wewe ndio umemsababishia huyu bidada, huyu bi mkubwa yeye kupata matatizo. Kwa hiyo yani trending imekuwa kubwa sana, kila mtu anakulaumu sana kwa jambo ambacho ulilolifanya. Basi bidada akaona daka kweli nimeshaharibu kila kitu, akaamua kupiga simu kwa upande wa pili, huko anadaiwa, yani hapa alipo ana madeni ya. Sasa leo hii hapa alipata taarifa kuna moja kati ya director mkubwa sana anafika eneo ile pale, so kama shajua kati yale ameshapoteza chance. Kwa hiyo akaamua kusogea mbele ya director yule pale, akabadilisha nguo ili mradi ajaribu tena na tena na tena, anaweza akapata nafasi. Sasa akawa na dance na dance, lakini yule director akaonekana kuwa busy, amfuatilii wala nini. Mara ghafla kuna bidada alipita akamwagia maji, bahati mbaya na yule director hakuwa na muda naye kabisa. Sawa, bidada huyo hapa, kumbuka anadaiwa hela apartment. Baba yake akaamua kumpigia simu akamwambia, bwana binti yangu, kama imeshindikana mambo hayo hapa, nakuomba tu urudi nyumbani. Basi rafiki yake akamwambia basi fresh. Basi bidada akaamua kurudi katika kijiji ambacho alichokuwa anaishi na baba yake. Kwa hiyo maisha yakaanza upya sana. Hasa akakutana na huku kuna mwalimu mwingine ambaye anafundisha dance. Akamuomba kama mimi na class yangu ya dancing, naomba uje kunisaidia kufundisha. Naelewa na vitu vingi sana unavijua jinsi ya kudansi hivi na hivi, nahitaji pia unisupport namna gani kwamba tutafanya dancing, tutawafundisha vijana watoto, ili mradi tu tufikie lengo. Baba yake pale akaonekana kama kupendekeza vile, sio vibaya kwa nini kwenda kuwasaidia, ni vizuri pia, lakini bidada mwenyewe alireject, yani kukataa kabisa ile proposal ambayo alipewa na huyu bi mkubwa. Wote walikubali nini. Basi alimwalika akamwambia, bwana nakuomba uje muda fulani. Kwa akaamua kufika mida ile pale, akakutana na watoto, akamuuliza mmoja mmoja, ndoto yako ni nini? Kila mmoja akawa anataja pale, mimi ndoto yangu kuwa dansa mmoja mkubwa sana katika hii nchi. So wengi, kila mtu anatoa wazo lake kwamba yeye anatamani naye kuwa mtu mkubwa, hasa akiwa anakumbuka ile kitu ambacho kilichomtokea, na akaamua kuwasimulia kwamba yeye na yeye alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa dansa mkubwa, lakini kilikuja kumtokea kitu ambacho kila kitu kikaharibika, na ndio maana leo hii yuko hapa. So watoto kaamua kumpa moyo, bwana, inawezekana hata kama umeshapoteza, lakini kuna vitu bado vinawezekana, kwa sababu wewe pia una uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo bidada akaangalia akamwambia, sawa, inawezekana, lakini mimi naona tayari nimeshapoteza. Basi bidada akawasimulia kwamba mimi nili mtu director ambaye alitakiwa kuja kupa na nini nilimharibu, so kila kitu nikaharibu siku hiyo hapo. Basi watoto walionekana kuwa na huzuni sana kumuona kwamba mwalimu anahitajika kuja kuwasimamia hapa kila kitu, tayari anaonekana kuwa na huzuni na amepoteza kila kitu na hana kwa malengo. So yule mwalimu wa pale akaamua kumpeleka akamwambia, bwana, mimi ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kukutana na wewe, na ndio maana vitu vingi humu na picha zako nyingi, magazeti nini. Kwa hiyo na imani kwamba siku moja wewe utakuwa mtu mkubwa pia. So never give up, yani ndoto yako itakuja kuwa sawa kama unavyoitaka. Kwa hiyo na imani wewe, naomba tu ni support kwa hilo. Lakini bidada akaonekana kukataa kabisa, na akamuonyesha kwamba kutakuwa kuna mashindano moja makubwa sana, ndio hawa watoto inabidi tuwaandae, inabidi yafanyike. So bidada akaamua kuondoka zake na babake, lakini babake akamwambia hivi, una habari kwamba huyo director ambaye anaweza kuja hapa, moja kati ya majaji ni jaji mmoja mkubwa sana, kwa hiyo unaweza ukapata nafasi. Sasa bidada alivyosikia kwamba yule director mkubwa sana ndio moja kati ya jaji ambaye atakuwepo katika hizo Competition. Kwa hiyo bidada akaamua pale pale kutani, akakumbuka kwamba yule jaji ambaye alijaribu kucheza pale kuonyesha uwezo wake nini na bado hakuona kabisa. Kwa hiyo akaona hii itakuwa ni nafasi yangu nyingine kabisa ya kumuonyesha kwamba mimi nina uwezo. Kwa hiyo bidada alirudi katika kituo cha dancing moja kwa moja akamwambia naweza kukubali, lakini kwa one condition, ni kwa ajili ya hii competition ambayo wanaenda kukutana nayo. Basi yule bidada alifurahi sana, akamwambia basi haina shida. So akaanza mafunzo kwa siku nyingine tena. Basi kesho yake akamwambia bwana, hii ndio darasa letu, kwa hiyo tunabidi tujifunze namna hii hapa. So mafunzo ya chini kabisa yale kwamba dancing ya chini kabisa ile kuchagua watu ambao wataenda kuwakilisha eneo lile pale. So bidada akaona pale vijana wake bado hawapo sawa yani. Sasa ikafika zamu yao, lakini mmoja kati yao akaonekana kuwa na huzuni kwamba jamani, tuwe sawa, tunadhani tutashinda na tutapata nafasi ya kwenda sehemu ambayo tunahitaji. Lakini kila mmoja akaonekana kuwa na huzuni kwamba hawapo yani comfortable kabisa, hawajiamini kama wana uwezo wakatoboa katika hii competition ambayo inaonekana hapa. Basi dada akamwambia bwana, wewe nakuona wewe ni kiburi sana, so naomba utoke kwenye darasa langu. Lakini yule mtoto akaonekana kushauti pia, akamwambia na mimi naomba utoke mbele yangu. Basi yule mwalimu akaonekana naye kukasirika sasa, akaamua kuondoka. Baadaye walipofuatana nini, yule mwalimu akamwelekeza bwana hivi na hivi, wakakubaliana. Basi bidada akaamua kurudi tena ili waendelee kuwafundisha. So wakaendelea na mafunzo pole pole pole. Kumbuka huyu bidada bwana, yeye ndoto yake kubwa na yeye kuwa dansa mkubwa, kwamba ndoto zake bado hazijakufa mpaka sasa hivi. Ni kitendo tu cha alivyosikia kwamba yule bidada, yani yule competition ambaye yule director mkubwa anaonekana atakuwepo. Sasa watu wengi wakaonekana kama hawajakubaliana na vile vitu vinavyotokea. Sasa akaamua kuingilia na yeye kati, akawatupa hivi pembeni. Yaani unajua alionyesha dancing ambayo kubwa sana, ambayo akaamua kuonyesha uwezo wake binafsi ili mradi tu wapite katika competition hii hapa, ili wa mambo ya fresh. So akapata nafasi ya kuwa mtu kama wanne hivi, na pale wanahitajika watu watatu tu watoke pale waende wakawakilishe. So akawa anaondoka zake, lakini kwamba akajua tayari mimi nishafeli, hamna solution yoyote ya kunifanya mimi niende popote. Kwa hiyo akawa anaondoka na baba yake hivi na hivi, akawa anaondoka anaendelea tu na mambo mengine. Sasa watu wengi sasa wakawa wanampa mkono. Sasa yule mwalimu mwenzake akawa anasogea, akamwambia hivi hivi, una habari? Tumepata nafasi, watu wametupigia kule, tumepata nafasi ya mtu watatu. So tunaweza tukaenda next round, round ijayo tupo. Basi bidada akaonekana kufurahi, akaona kumbe inawezekana. Basi bidada kesho yake kama mapema sana akaamua kwenda kwa watoto ili mradi afanye mpango wanafunzi wake wote wawe comfortable, ili waanze kujifunza mafunzo, kwamba anawatengenezea attention kwamba akilini mwao wajue tu wao ni wamezaliwa kwa ajili ya kushinda tu na sio kushindwa. Kwa hiyo akaamua kufanya kila kitu ili mradi watengeneze idea nyingine ambayo wataenda kuingia nayo katika show ile pale. So wakawa wanazidi kufanya mazoezi magumu. So unajua tena wale wa dancing wenyewe wanaelewa kwamba mazoezi ya dancing always yanakuwaga magumu sana, ili mwili uwe sharp, ili uwe yani mwepesi kufanya kitu chochote ambacho unaweza ukafanya, ili mradi tu usitoke na maumivu. Sasa wengi walikuwa wanafanya mazoezi, wengine wanalala, wanachoka. Bwana, haya mazoezi magumu sana bwana, mimi sitoyaweza bwana. Huko anakiwa anaendelea kuperform hivi na hivi, bidada akiwa anazidi kuwapa moyo kwamba anajua namna gani na kitu gani ambacho anachokitafuta katika dancing. So akamwambia bwana, sisi tumechoka. Yaani vitu ambavyo tufundisha ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu. Naelewa kwamba tunahitaji kufika sehemu fulani. Basi sitaki kuwapigia kelele, naomba tu nitoke, nitoke, naomba kabisa. Basi bidada akaonekana kutoka na kumpigia design ambayo alikuwa anamdesign nguo zake. Sasa kipindi ametulia hivi akasikia kama hem, subiri kidogo, kuna mtu kama analia hivi. Akaamua kumfuata mtoto mmoja hapo. Yule mtoto alionekana kulia kwamba anajisikia vibaya kwamba bidada anahitaji kuondoka na kuwaacha. Yaani kwa hiyo hayupo tayari kabisa, anamuomba wewe fresh. Sasa akaanza yule mtoto ambaye alikuwa anamkataa kabisa, ili mradi amfanye kisaikolojia na vitu viwe sawa, waanze kufanya mafunzo kwa awamu nyingine tena, ili mradi waende next level, ili waendelee next round. So mwalimu akaonekana, bwana, usichukizwe na kitu chochote. Kwa hiyo tunaanza mazoezi ya nguvu ya nguvu ya nguvu, ili mradi twende katika competition nyingine zaidi. So wakawa marafiki bwana, wakawa ni watu wamoja wa story muda wote, na mmoja kati ya bidada ambao mwanafunzi wake ni huyu hapa kidogo, naye umri wake ni mkubwa, anaweza akafanya kitu chochote. So mwalimu wao alionekana kwamba kuwafundisha kwamba huyu mwalimu alishagoma kabisa, akamwambia bwana, mimi sipo tayari kuendelea na hawa watoto, kwa hiyo naona wananisalau, hawataki kitu ninachokitaka. Basi akaonekana kama kuwafundisha hivi mtu mwingine. Bidada akawa anakaa pembeni anawaza mambo mengi sana, labda anahitaji kureject, lakini kwamba Kuna nafsi bado inamwambia kwamba never give up, kuna kitu utakifanya chingine cha muhimu sana cha maana. Na huyu mwalimu mwingine akiwa anatengeneza kisaikolojia watoto kwamba bwana, mnaweza mkafanya kitu chochote, na ndio maana aliwaambia kwamba chochote unachokifanya usikate tamaa, kwamba ipo siku moja tu utashinda na mambo yako yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo bidada alionekana kuvutiwa sana, akaona watu wengi kwamba kumbe inawezekana, inabidi nifanye kazi kwa nguvu zaidi. Hasa leo hii hapa ndugu yake bwana akamfuata akamwambia, unajua dada, unajua kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya. So wewe kinachohitajika usikate tamaa tu, jitahidi wafundishe hawa watoto ambao wanahitajika ili uwe nao kwa pamoja, wafanye kitu ambacho wewe unachokitaka ili muende wote kwa pamoja ili mfike next level. So leo hii hapa akawafuata watoto, jamani, mimi nahitaji kurudi na kuendelea kuwafundisha ili tuende next level nyingine. So watoto wakaamua kuvutana kwa pamoja ili wazungumze, jamani, nyinyi mnaonaje eh? Tuendelee naye au tuachane naye? Akamwambia bwana, tuendelee naye tu, tunaweza tukafika lengo. Basi deal likawa deal done. Watoto wakaanza kupiga tizi tena kwa siku nyingine tena, sasa kwa moyo mmoja, na wazazi bila kusahau wakawa nao wanawasaidia kwamba namna gani wakawafundisha watoto ili mradi next level. Yani hiyo ndio kufa na kupona. Chuo chao kile cha mazoezi ilikuwa kinanyesha mvua nini, maji yanaingia ndani, lakini mvua inanyesha, yani never give up, hard work, yani wanajua namna gani kitu gani ambacho wanakitafuta. So leo hii hapa mara ghafla inaonekana darasa lao likadondokewa hivi, yani wa maana maji. Kwa hiyo mazoezi wakawa wanafanyia nje ya klasi, kwa mazoezi ya nguvu sana, wanaonekana watoto wamejitoa kwa moyo mmoja, na leo hii hapa wanaonyesha kipaji vyao. Basi wakaamua kufanya mazoezi mengine. Mara ghafla bidada mmoja hivi alikuwa ameweka kama maziwa ya bandia. Sasa watoto wa kiume pale, si unajua wanamcheka, ha ha, unaona ulikuwa umeweka mabondia nini. Basi wakamwambia, nyinyi hebu acheni mambo hayo. Akaamua kumfuata kwa nje yule bidada, akaamua kumfuata yule mtoto, akamwambia, mbona unanicheka mimi sijapenda kabisa. Basi yule bidada akaamua kutulia naye pale, akaamua kumweka sawa, bwana achana. Sasa leo hii hapa ndo siku nyingine ya competition ili kwenda next level nyingine. Sasa yule bidada kipindi anaingia akaonyeshwa video zake za zamani, ikamtoa kabisa mchezoni, kumfanya kwamba asiwe kabisa mchezoni. So nitaka kumwambia, yani wewe kivyovyote vile hata ushinde, hauwezi kushinda kwa sababu tunajua historia yako yote kabisa. So au ni uwezo tuwezi kwa chochote. Kwa hiyo bidada aliingia kwenye stage lakini haikuwa hayupo sawa, anadondoka dondoka tu kwa sababu hayuko sawa. Lakini akajua kwamba nitashindwa, lakini watoto wakawa wanampa moyo kwamba tunaweza tukashinda, yani hatuwezi kujua kuna kitu gani katokea. Basi ikapigwa pale, akamwambia bwana, mmeshinda kwenda next round. Basi wakafurahi pale, wakalukaluka, bidada mwenyewe akashindwa kabisa yani kujizuia. Basi wakazidi kuendelea kupiga tizi tizi na nyingine ili waende kumaliza final, ili nani achaguliwe kuwa mshindi, nani abaki. Basi bidada akaendelea kufanya mazoezi na vijana wake, wazazi bila kusahau, wakazidi kuwasapoti. Sasa leo hii hapa design ule pale, wazazi wakawa wanaleta nguo free designing pale, designer wao si wanao, wakamtengeneza, watoto wakazidi kufanya. Sasa leo hii hapa ndio siku nyingine, wakaingia kivingine. Sasa leo hii hapa bidada ana competition, yani kwamba ana mawazo labda na video zake za nyuma au la, yani leo yuko akili na mawazo kila kitu ana concentrate katika competition ambayo inamface katika dance. Sasa yule mtu director ambaye alikuwa na target naye ndio leo hii hapa ni moja kati ya jaji pale. So wakawa wanaonyesha pale dancing yao pale, watu wakiwa wanafurahi, yani watu wanacheza nini, basi mpaka director mwenyewe akapiga makofi akafurahia show. Sasa kipindi anaondoka, yule director akamfuata akamwambia, hey please, naomba kuna kitu nahitaji kufanya na wewe kikubwa sana, nimegundua una uwezo. So bidada alifurahi sana. So never give up kwenye kitu chochote ambacho anachokifanya. Na leo hii hapa bidada ndoto yake ambayo ilikuwa imekashakatishwa, yani kwamba hawezi kufanya chochote, na imekuja kukamilishwa na watoto wadogo kabisa ambao walompa moyo na moja kwa moja kufanya vitu vikubwa sana katika ndoto yake na career yake moja kwa moja. Usisahau kusubscribe.